Lakini huna taarifa yoyote ya klabu, umeshuka pale, kocha watu hawamuoni, wanamhitaji, na taarifa ziko mtandaoni, ziko kila sehemu kwamba jamaa anaondoka, na watu unajua wamefika mbali. Watu wamezungumza na waandishi wa habari wa Morocco, watu wamezungumza na mashabiki wa Morocco, wako wanaoamini kwamba mwalimu aliondoka juzi tu hapa, hawezi kuwa na kitu chochote kipya. Wa Morocco hao wapo wanaoamini okay, sawa, lakini nafaa zaidi kuwa kama kocha msaidizi. Nimeona, nimesikia, nimejifunza mengi kutoka watu ambao wanaishi Morocco.
Yeah.
Lakini Simba maana yake wanaishi wapi? Tunaishi nao humu humu. Walipaswa kuwa tayari walau kulitolea neno dogo ili jambo.
Yeah.
Lakini kuja kusema tutaongea, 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 unazidi kuacha watu. Tuna concentrate mechi za ligi. Kocha, kwa kocha gani hizo mechi za ligi? Sababu kocha hayupo. Tunapo concentrate kocha mechi ya Alhamisi na Jumapili, kocha nani sasa? Si ndio tunaangalia mechi ya Alhamisi na Jumapili.
Yeah.
Kocha nani? Matola.
Tuko kwenye mabano hapo.
Kwa mimi nilidhani wangejiandaa kuwa na kauli ambayo ingesaidia kidogo.
Okay. Tumeanza na hilo. Najua hapa sisi sote kila mmoja amefuatilia kwa namna yake.
Ndio.
Bado nipo kwako. Nini kinamuondoa Fadlu ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi kwa kufuatilia kwako Jemedari Said, kwa sababu tumeamua kuwapa wasikilizaji wetu uhalisia wa mambo kulingana na tafiti zetu.
Mara ya mwisho hapa mimi nilizungumza kuhusiana na kocha Fadlu kwamba anaondoka, na wewe ulisoma nafikiri message yangu, sio?
Naam. Nakumbuka.
Unahitaji kwanza uwe mtu wa ndani zaidi au uwe sehemu ya viongozi ili kujua kiini halisi kinachomuondoa Fadlu.
Naam.
Otherwise, kwa uwezo wetu wa kujaribu kuchunguza, kufuatilia mambo, unayajua mambo, saa zingine unalisikia jambo hivi, saa zingine unalisikia jambo tofauti. Kwa hiyo huwezi kuliconfirm kwamba hii ndio exactly, kwa sababu utakapotakiwa useme, maanake unajua hapa tunazungumza lakini tuna ethics, si ndio? Tunakuwa monitored, tunaongozwa na weledi.
Utaratibu.
Sasa utakapokuja kusema ukaonekana kama umewakosea Simba, wakaja wakakusiu baadaye, mimi nitabaki peke yangu.
Yeah.
Si unanielewa? Kwa mimi ninachoamini, mwalimu alikuwa na mambo yake, alikuwa na interest zake, unajua alikuwa anatamani kuondoka yeye mwenyewe, ila alikuwa anatafuta wapi ataondokea. Yanazungumzwa mengi, nazungumza swala la kiwanja, sijui kiwanja
Kuna msemo wako ule kamba inakatikia.
pabovu, kamba ukatikia pabovu siku zote. Kuna mambo ya kiwanja, sijui wapo wanaoamini pia kwamba hii kufungwa fungwa na Young Africa mara nne yeye akiwa kocha ni ina mchango pia, kwa sababu kumekuwa na watu wanamuandama yeye personally, kuna messages wanamtumia, lakini inaonekana kama kocha unajua anajifeel guilt kwamba inakuwaje sasa. Haya, huu mjumuiko wote huu umempa pressure, na akiwa akiona kwamba nahitajika Kaizer, nahitajika Raja na nini. Sasa kitu kidogo tu nilichokisikia ambacho kitaka kujua kweli kamba wakatikia pabovu ni kwamba walipofika Gaborone, chata walikuwa wanaichukua pale kwenda Francistown, ilibidi ichelewe kwa sababu kulikuwa training kits hazikuwepo.
Ndio.
Kulikuwa na hiyo kitu wanasubiri vile vifaa ambavyo vitakwenda kutumika kule. Wakamshauri mwalimu kwamba tusubiri kidogo, walau badala ya kutoka saa 5 tutatoka saa 6 saa 7 hivi, alafu tukifika kule ili tusiache hivi vitu ambavyo vilikuwa vinakuja na ndege. Labda nafikiri vilikuwa viko misplaced, kwa hiyo wakavileta kwa ndege ambayo itakuja baadaye. Kocha kutoka pale akapandwa ghadhabu na akatamani hata asiende safari, kwamba bwana hata huko Francistown kwenyewe hataki kwenda na nini, ikabidi kumbembeleza sana. Hebu imagine kama ni kweli ni hivyo, wangeendaje kule wakiacha vifaa nyuma? Wakifika kule atatamani vifaa viwepo, ushanielewa? Wakienda wakisema vitakuja kwa gari, vitachelewa. Yaani ni kama vile mtu alikuwa anatafuta sababu, oh, timu haibadiliki kwa vile vile, sio na nini na nini. Kwa hiyo akaona bana, ikabidi ifanyike shura, kikao cha kumbembeleza, na akazungumza mpaka na mwenye timu sasa, mwenye asilimia 49, akamwahidi kwamba bana, wewe unataka nini? Kwani mbona kuna issue gani? Ah, mimi nimeamua kuondoka. Sasa pale pale ndo alisema kwamba kutoka hapo basi mimi naona niondoke.
Mm.
Ikabidi kubembelezana sana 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 sana. Lakini akasema mimi shida yangu sio pesa, mimi shida yangu nataka kuondoka.
Oh.
Kwa hiyo alikwenda kule kwa maelewano, kwanza aende, alafu atangezungumza na tajiri akiwa kule, kwa sababu tajiri mwenyewe pia alikuwa yuko safarini.
Mm.
Lakini baadaye wakakubaliana akae, amekaa kwenye bench, ila ilikuwa obvious kwamba hawezi kurudi Dar es Salaam.
Yeah.
Ndio hapo mimi naposema kwa nini kutoka hapo wasingekuwa na mkutano wa kujadili kutoka na kauli ya klabu, kwa sababu wanajua huyu arudi, na klabu wao hawana shida na yeye, wanamtaka, lakini wana ugomvi wa kwamba tukubaliane ile gentleman agreement.
Mm.
Wao hawaitaki hiyo.
Yani terms za kuachana zikoje?
Terms zikoje? Wewe sasa si kwenye mkataba wewe unatulipa sisi ndio unavunja. Basi kama wewe unavunja tulipe, alafu waambie watu kwamba wewe unavunja, kwa sababu tukija tukiwaambia kwamba bana tunaachana ile kiungwana, makubaliano pande mbili, washabiki huku wataona hakuna, hawa ndio wamemfukuza kocha.
Makubaliano ya pande zote mbili. Yeah. Mm.
Kwa hiyo itawapa pressure wao, kwa sababu hujui kocha atakayekuja mkimtafuta atakuwa uwezo wake ukoje. Kwa hiyo klabu ikawa inaepuka hiyo.
Lakini hebu tuende kwenye utaratibu wa utoaji wa taarifa kwa makocha wanapoajiriwa hata na wanapotoka.
Yeah.
Ndio.
Club ndio inatakiwa itoe hiyo taarifa. Yaani kama mmekaa na kukubaliana pande zote mbili, ama hata ikitokea changamoto yoyote, club bado inapaswa kutoa taarifa publicly kwenda kwa watu wake kwamba huyu kocha hatuko naye. Hii ya kusikilizana kwamba tukifanya hivi sasa useme wewe, tukifanya hivi sisi tutatoa taarifa.
Hizo ni nongwa sasa hizo.
Hivi nayo.
Eh?
Nakumbuka mchezaji gani hivi? Was it Cristiano au mchezaji gani? Alikuwa anatakiwa kuondoka hivyo hivyo. Akawa watu wanasema was it Madrid somewhere. Wakawa wanamwambia bwana, sisi hatuwezi kwenda kuwaambia wananchi kule watatuchukulia vibaya.
Mm.
Of course Juma,
Hata Mlete Mzungu pia alitoa taarifa yeye mwenyewe.
yani hebu kumbuka Chama aliondokaje? Kati ya Chama na Simba nani alisema anaondoka?
Chama.
Alafu Simba wamekuwa na udhaifu kidogo kwenye jambo la kutoa taarifa. Sawa?
Mm.
Na kurudisha nyuma. Unakumbuka wakati Morrison anaondoka? Mlisoma hiyo taarifa?
Naikumbuka hiyo.
Morrison alikuwa na taarifa moja hiyo inasema inamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nini nini nini, lakini kuna paragraph inasema imemruhusu kwenda kujitibu na nini. Mtu anaenda kujitibu, anatakiwa tena maisha mema kwenye career nyingine huko anako kwenda.
Yeah.
Tulihoji hiyo. Kwa hiyo imekuwa kidogo kuna yani kama si vilabu vyetu vina shida gani?
Yeah.
Lakini mostly Simba nimeona kwenye kutoa taarifa inayohusu wachezaji, inayohusu makocha, mara nyingi kwanza zimekuwa zikiwa na makosa makosa, lakini pia zina shida shida jinsi ukiisoma yenyewe. Kumbukeni kuhusu Mkude. Nakumbuka kwa serikali alipelekwa kwenye kamati.
Eh.
Nakumbuka?
Kamati ya nidhamu ya Simba ile.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Statement yake unaikumbuka ilivyokuwa? Ilikuwa na yenyewe iko tata hivi. Kwa nafikiri kuna shida somewhere.
Yeah.
Kuna shida.
Okay, kaka. Mimi swali langu ni kwamba mbona ni kama kocha ameondoka kienyeji? Hii tunaita kienyeji. Yani, na je, unaamini kwamba Fadlu baada ya kufika kule walikokuwa ndio maamuzi ya kwamba naondoka ya mwenyewe pale, ama hii ni kitu ambacho pengine hata viongozi walikuwa wanajua kabisa kocha ataondoka na ilianzia huko huko nyumbani?
Kwanza tuwafahamishe wasikilizaji wetu, Fadlu ameondoka Johannesburg alfajiri ya leo, ameelekea Doha, Qatar, and then saa 4 atapanda ndege ya moja kwa moja kuelekea Casablanca.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo anatarajiwa kuwasili Morocco saa 10 ya leo jioni.
Okay.
Ina maana baada ya hapo mambo mengine yatafanyaje?
Saa 10 jioni ambayo Tanzania huko inakuwa saa 12, sio?
Yataendelea. Itakuwa saa 12 eh? Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Fadlu sasa hivi ashaanza kutafuta ulaji sehemu nyingine. Of course tunajua Raja Casablanca wamemtimua mwalimu wao.
No.
Kwa hiyo Fadlu anakwenda kuwa kocha. Binafsi nadhani niliwaambia nje, kama mnakumbuka, Paul na Bwana Juma na Kamanda alikuwepo na Evans. Niliwaambia kabla ya msimu kuanza, nikasema Fadlu akifika mwezi wa 12 kama kocha wa Simba basi nitashangaa.
Mm.
Nadhani hiyo kauli mnaikumbuka.
Nakumbuka.
Mwezi wa 12 akifika mimi nitashangaa.
Na kwa nini ulitoa kauli ile? Uliona nini?
Kwa sababu mpira wa Tanzania una mambo mengi sana. Kuna muda unahitaji kuwa pro, viongozi wako hawako pro. Kuna muda viongozi wanakuwa pro, kocha yuko pro. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Na tuseme ukweli, miongoni mwa sababu ambazo Fadlu ametoa kwa jinsi ambavyo mimi nimefuatilia, anadai kwamba uongozi ulimwahidi kurekebisha miundombinu ya uwanja kwa maana ya kupata miundombinu ya kutrain wachezaji wa train vizuri ili waweze kutoa performance nzuri.
Yeah.
Cha kushangaza, amerudi kutoka pre-season, amekuta sehemu ya uwanja bado iko vile vile.
Bunju hiyo.
Hakuna miundombinu sahihi ambayo inaweza kuwafanya wachezaji waweze kuproduce performance ambayo ni bora zaidi. Na tunalijua hili ni eneo nyeti sana. Yaani wachezaji wanatakiwa kuwa na miundombinu sahihi, wa train vizuri, wale vizuri, walale kwa wakati, kila kitu kiwe superb ili waweze kuperform. Ni moja kati ya kitu ambacho pia kimemvunja moyo.
Yeah.
Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho kimemmaliza mazima Fadlu, aliahidiwa kumsaini Feitoto. Viongozi walimuahidi kumsaini Feitoto. Na wakumbusha, wakati Simba wamefika fainali kombe la shirikisho, Fadlu isikika akisema tutamsaini namba 10 bora nchini.
Mm.
Tunakumbuka.
Hiyo kauli mnaikumbuka? Ni kwa sababu walimhakikishia kwamba Fei msaini. Na kwenye pre-season wote tulisikia kauli kwamba anahitaji kuongezewa mchezaji mwenye X factor kwenye final third.
Yeah.
Hakuwa mwingine ni Feitoto. And then mpaka dirisha limefungwa hakuna chochote ambacho kimeendelea kwa Feitoto. Sasa wote tuulizane, ile Simba ukiitazama ina namba 10 kama Feitoto? Jibu ni kwamba hakuna. Kwa ni moja kati ya sababu kubwa mbili ambazo zimefanyaje, zimemvunja moyo. And then timu imesafiri, imekwenda Gaborone kama ambavyo amezungumza Jemedari, of course kulikuwa kuna mzozano mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea, na inasemekana Fadlu alifika mbali zaidi, hakutaka kukaa kabisa bench kwenye ile mechi. Alikuwa ana demand kuwepo na maandiko, yani waandikishane kati ya wakubaliane kwamba baada ya mechi Simba watamwacha aondoke, yani Simba watavunja mkataba.
Wakubaliane.
Sasa unajua Fadlu anapata hela nyingi sana Simba, anavuta mpunga mrefu mno. Simba nao wameona hapana, tukivunja mkataba sisi ndio tunatakiwa tukulipe.
Mm.
Sasa kwa sababu unataka kuondoka wewe kwa sababu ulizojitoa, vunja mkataba wewe ili utulipe sisi. You understand?
Mm.
So wewe ukitulipa sisi tutapata faida na wewe utaondoka, lakini tukivunja sisi utaondoka na bado tutakulipa. Hatuko tayari kufanyaje? Kukulipa. Kwa kukawepo na mzozano wa aina hiyo. Sasa mimi anapokuja Magori kuzungumza vile akiwa airport, mimi namuelewa. Kwa sababu inawezekana mpaka sasa hivi Simba hawajui, kwa sababu hawajavunja mkataba na Fadlu. Unakujaje kuambia watu kwamba tumevunja mkataba? Inawezekana wao mpaka sasa hivi wanatambua ni kocha wao.
No. Hans, bisi kusema kwamba uje kusema umevunja mkataba.
Yeah. Yeah.
No, kuwa na kauli ambayo ni ya kiofisi rasmi. Ukija kusema kwamba tutaongea, tutaongea.
Mm.
Watu unawachaje huku?
Na labda kwenye kutolea ile analosema, sorry, natoa mfano tu. You can draw mfano kwa kilichotokea kati ya Kaizer Chiefs na Nabi.
Mm.
It's public knowledge in South Africa kwamba Kaizer Chiefs wamemfukuza kazi Nabi. Lakini kama taasisi wametoa taarifa kwamba Nabi hayuko na timu na timu iko chini ya wasaidizi wake
Mm.
Tena walisema kabisa kwamba tuko kwenye mazungumzo na Nabi, tutawafahamisha baadaye.
na tutawafahamisha development. Sawa? Ndio jinsi ambavyo klabu kubwa inapaswa kufanya, kwa sababu we are serving interest za watu.
Mm.
Unajua sasa hivi sawa, we all understand kwamba tuko sisi mashabiki wa Simba ambao tuna kazi zetu, kwa hiyo labda football sio 70% ya maisha yetu, lakini I can assure you sasa hivi kuna mashabiki wengi wa Simba ambao wako roho juu, hawajui timu yao iko kwenye hali gani, kocha gani anakuja.
Yeah, ni kweli.
These people deserve kuambiwa nini kinaendelea.
Mimi binafsi ukitazama alichozungumza Magori, kwa upande wangu mimi namuelewa, kwa sababu jambo bado halijawa na mwafaka.
Okay.
Muda wowote maybe Fadlu akifika Wydad, I mean Raja, wanaweza wakamwambia tuko tayari kukupa hiyo pesa miezi mitatu, wapelekee Simba, vunja mkataba. Simba watatoa taarifa kwa umma.
Yeah.
Nimetazama hata maandiko ya Mediali kwamba wana Simba wawe watulivu, muda sahihi ukifika wa kutoa taarifa watatoa, watawaambia.
Mm.
So, inaweza nikaelewa, mimi nawaelewa kwa sababu jambo bado halijafanyaje, halijakamilika.
Uko sahihi kabisa Hansi, nakuelewa.
Kitu
Mfano tumesafiri hii timu ya sports ya.
Yeah.
Tumeenda Afrika Kusini. Alafu sisi tunatoa airport. Waandishi wanatuuliza, Hansi yuko wapi? Alafu sisi majibu yetu hayaeleweki. Hapo nani ataonekana mtu wa ajabu?
Mi nadhani po kama umenisikiliza vizuri.
Mimi nimekuelewa Hansi kwenye hoja yako. Waandishi wamemuuliza kocha yuko wapi?
Yeah.
Haonekani. Alikuwa na timu, mmerudi nyie hapa viongozi.
Simple tu. Kwa sababu weka hivi Mkai, wakati wanaondoka kocha alikuwa sehemu ya msafara.
Na. Na. Wakati anaondoka kocha alikuwa sehemu ya msafara, lakini wamerudi kocha hayupo.
Hakukuwa na neno lolote. Hayupo na maneno mengi.
Ndio.
Of course, unajua kwenye hili kila mtu ana maoni yake.
Mimi nafikiri. Naam. Naam.
Mimi kwa upande wangu nimechagua kuwaelewa Simba kwamba hapa katikati hakukuwepo na makubaliano. Wanaviziana nani atavunja mkataba ili amlipe mwenzake.
Mm.
Jambo halijakamilika. Inawezekana jambo likakamilika leo and then Simba watatoa taarifa. Kwa hili yanabaki kuwa maoni binafsi ya mtu. Kuna mtu ambaye anaona Simba wana makosa kwenye hili, mimi binafsi naona wako sahihi mpaka muda sahihi utakapofika wa kutoa taarifa na waelewa.
Yeah.
Lakini kwa ninachoweza pia kuzungumza, kwa nini nimesema mpira wa kikwetu kwetu, nilianza kustuka pale ambapo Fadlu alipewa line ya moja kwa moja na tajiri Mo Dewji.
Mm.
Hiyo mlizipata hizo.
Of course, ile line ya moja kwa moja, na akapewa power ya kusajili yeye. Kama wote tunakumbuka aliletwa mchezaji nadhani ni Miraji bwana Zambo.
Zambo.
Fadlu akasema simtaki, mchezaji akaondoka. Mpira wetu wa Tanzania tunajua 10%. Sometimes kwenye hizi sajili watu wanapata ulaji sana.
Mm.
Wewe ukija ukapata hiyo power ukaziba kila kitu, watu watakufanyia figisu.
No, lakini for the record.
Subiri, subiri.
Naam.
Hansi umezungumza vizuri. Fadlu kuwa na laini ya moja kwa moja na Mo ni tatizo, ambaye yeye ndiye mwekezaji, ndiye rais wa heshima wa timu na awali alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Yeah. Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Actually ndo mwenye timu anamiliki 49%.
Lakini mpira wa kwetu wetu sisi kibongo bongo, maisha yetu sisi ambao tunayaishi, nani anayepinga 10% kwamba haipo?
Yeah. Kwamba yeye amekwenda kuziba mirija pale ya watu.
Of course, of course,
No, lakini sasa for the record,
Nakuelewa, nakuelewa.
of course.
for the record Mkai, kama nami niki take over hapo Hans alipomalizia.
Ndio. Karibu, karibu.
Hans angekuwa sahihi kwenye hiki anachokisema cha 10% kama Fadlu angefukuzwa kazi.
Naam.
For the record, what has happened ni Fadlu mwenyewe ndio anaondoka.
Anaacha kazi.
Japo unaweza ukatengenezewa pia mazingira ya kazi uondoke.
No,
Possible.
How?
yani hilo lipo.
Watu.
Tuendeni taratibu. It should be known kwamba sisi wote hapa hakuna yoyote ambaye yuko ndani ya management ya Simba. We can only speculate, we can only zungumza yale ambayo pia tumeyapata ndani ya klabu kama sources.
Yeah. Mm.
So Hans hiki anachokisema probably ana sources sahihi, we can't discredit hiki anachokisema, lakini what I'm trying to say ni kwamba cha kwanza kabisa watu wanapaswa kuelewa kwamba 10% sio kitu cha ajabu katika mpira.
Yeah.
Even the most successful clubs hapa ndani, sawa, 10% ipo. Ni mafanikio tu yanaficha issue kama hiyo isionekane. You go to Azam pale, probably siwezi kukupa ushahidi, lakini there's a good chance 10% ipo. Sawa.
Mm.
There's a good chance kwamba hata huyo Fadlu mwenyewe katika huo usajili alikuwa anausimamia, hata yeye mwenyewe huenda alikuwa anapiga hiyo 10% kwa sababu wewe unataka kuniambia Mkai, kama wewe ni kocha na mimi ndio mmiliki wa timu, wewe una direct line na mimi na wewe unasimamia usajili, usajili huo utasimamiwa na mawakala wengine nje na wakala wako?
Yeah.
Si unadili na wakala ambaye unamjua?
Lazima utakuwa na yule mtu wa karibu. Yeah.
So there's a good chance kwamba hiyo 10% hata yeye mwenyewe anapiga.
Yeah.
Sawa, lakini what has happened hapa sasa hivi ni Fadlu kutaka kuondoka, ndio kilichotokea.
Yeah.
Sawa.
Na mimi nikitaka kuongeza kwenye 10%.
Na
Almost dunia nzima.
Okay.
Hakuna kitu ambacho tumeanzisha sisi huku. Sawa?
Ndio.
Yaani kwenye mfumo huu wa mpira hivi vitu vinatokea dunia nzima. Sawa? Na Kocha kuwa na mawasiliano moja kwa moja na mwenye timu ina pande mbili. Inawezekana ikawa ni tatizo wakati fulani, na inawezekana wakati fulani ikawa ni faida. Na wenye timu ambao wanamiliki timu wanawekeza sana, watataka lazima kuwa na mawasiliano na makocha wao, au wale marais wa timu kubwa kubwa watakuwa na mawasiliano
Yeah.